Ni kweli kabisa kwamba kamati ya mashindano ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar tulitoa ratiba ambayo inahusisha mashindano ya awali kwa upande wa FA Cup, na ratiba yetu tulitoa mara baada ya tarehe 3. Kama mnakumbuka, tulikaa na vilabu vya daraja la kwanza pamoja na vilabu kutoka katika mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba kuendesha zoezi la draw ama toss kwa ajili ya ligi hiyo. Na ratiba ilituelekeza kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 12 tuanze mechi zetu ambazo zilikuwa jumla ni mechi 20 zinazotakiwa kucheza kwa vilabu 40 kwa upande wa kisiwa cha Unguja, lakini pia tulikuwa tucheze mechi 12 kwa upande wa kisiwa cha Pemba kwa maana timu 28. Lakini wakati tunatoa ratiba hii tulikuwa bado tulifuata kalenda yetu ambayo kwamba tumejiwekea sisi ZFF ya matokeo yetu ya mwaka. Ukitizama kalenda ya ZFF kulikuwa kuna sehemu inaonyesha kwamba kutakuwa kuna mchezo wa Zanzibar Heroes, lakini tulikuwa hatujui watacheza na nani. Kwa bahati nzuri sana, na niseme ni bahati njema, kwamba Zanzibar Heroes imepewa jukumu la kuwa sehemu ya uzinduzi wa uwanja wetu wa Amani ambao watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kilimanjaro Star, kwa maana ya kwamba mchezo huo unachezwa tarehe 27. Kwa hiyo wakati tulipopata taarifa kutoka katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kwa Baraza la Taifa la Michezo BTMZ kwamba kutakuwa kuna mchezo huo maalum wa uzinduzi, kamati au secretariat ya ZFF ikakaa na kuangalia uwezekano wa kuendelea na ratiba ya kombe la FA ama tuweze kuisimamisha ligi ya FA ili kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya vijana ambao kwamba watakwenda kushiriki katika timu ya taifa, lakini na hata sisi watendaji wa huko ofisini kuona ni jinsi gani tunajipanga, kwa sababu tukio sio dogo. Kila mmoja sasa hivi anajua jinsi gani ambavyo kwamba tukio hili litakwenda kufanyika. Maboresho yaliyofanyika ya uwanja ni makubwa na unataka kuzinduliwa kwa heshima yake, na kama mmefuatilia ni kwamba katika uzinduzi huo mgeni rasmi anatarajiwa kwa mwenyewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo sisi ZFF mbali ya kwamba tunasimamia hayo mashindano, lakini pia sisi ni sehemu ya mchezo huo, kwa sababu sisi ndo ambao tunasimamia mpira wa miguu hasa kamati yetu ya mashindano. Kwa hiyo tukakaa kwa pamoja tukaona bora tuisimamishe kwanza ligi ya FA, kombe la FA, na uzuri kombe la FA linakuwa linachezwa mara moja kwa kila mwezi, ni knockout stage, na vilabu ndio hivyo hivyo ambapo kwamba tunakwenda navyo. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo kwamba ilipelekea moja ni swala zima la kwenda kwenye maandalizi ya uzinduzi wa uwanja wetu wa Amani, lakini pili ni kuwapa maandalizi mazuri technical bench pamoja na watendaji wa ZFF kuelekea katika uzinduzi wa uwanja huo kwa kuitengeneza timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes. Lakini pia kama mnavyojua sasa hivi ligi ya wanawake inaendelea. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia wote tayari wameshaanza na ligi yao inaendelea, na lazima sasa hivi tuna promote kama wenzetu FIFA ambapo kwamba wao wamewekeza kabisa mpaka mafungo ya fedha katika soka la wanawake pamoja na vijana na soka la ufukweni. Kwa hiyo tukaona kwa sababu wao wameshaanza, basi tutakapoingia sisi kuna uwezekano tukaja tukawakwaza wakashindwa kucheza mechi zao ama kucheza muda ambao sio stahiki, kwa sababu lazima iwe ukweli, ama wangalicheza saa 6, saa 8 na saa 4 ili kutupa na sisi nafasi. Kwa hiyo tukaamua kwa pamoja, wacha kwa sababu washaendelea, basi na watu wape fursa wazidi kuendelea na ligi yao ya soka la wanawake. Kwa hiyo ni kweli ratiba tuliitoa kwamba mashindano yataanza tarehe 22, lakini hatima yake sasa tunatarajia tutakuja kuyacheza tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2024 baada ya kupisha sherehe za Mapinduzi, lakini pia pamoja na kombe la Mapinduzi ambalo kwamba linatarajiwa kuanza tarehe 28 mpaka tarehe 13.
Je, mabadiliko hayo ya siku ama tarehe hayajabadilisha pia ule mpangilio wa ratiba ambavyo ilikuwa awali?
Toss tulipiga kwa pamoja, sote tulikuwepo katika ukumbi huu huu. Maana yake kama Cheupe amepangwa kucheza na Ahmedi, atacheza na Ahmedi, haitobadilika. Kubwa kitakachokuja kubadilika maana yake ni siku na muda tu, inawezekana, lakini mechi ndo vile vile zilivyo.
Naam.
Mechi zile ambazo zimetoka sisi tutakuja kuingiza tu ni tarehe na muda. Inawezekana pengine kipindi hicho ukitizama ratiba ambayo tuko nayo, tulikuwa tuna viwanja vya Kipkani Mchangani, tuna Cairo Kiwengwa, tuna Mau A na Mau B, vote vilikuwa vipo. Lakini Pengine kwa sababu tutakuwa tumeshazindua viwanja vyetu vya Amani, unaweza ukaja ukakuta pengine kuna Amani A na Amani B, viwanja vya nje au hata Amani kubwa yenyewe. Kwa hiyo bila shaka katika eneo la viwanja kuna uwezekano pengine kuja kuwa na mabadiliko baada ya kuzinduliwa kwa viwanja vyetu vya Amani, lakini mtiririko na mechi zilivyo ndio vile vile ambavyo kwamba zimo katika ratiba yake ya awali.